Mtazamaji wa DTV, ilikuwa ni harakati ya kumtafuta ndugu yangu hapa. Nimetumia siku nzima leo kumtafuta kaka yangu au mzee wangu hapa. Aliniambia anapatikana Barakuda kwa Mama Ngande. Kwa hiyo mimi nikajitahidi kuulizia huku maeneo ya Barakuda, namshukuru Mungu nikampata mzee wangu hapa. Na hii sehemu ambayo yuko hapo mzee ndio sehemu yake ambaye yeye analala. Hii sehemu bwana, huko mbele yake ni mafundi seremala, kuna magereji, mafundi gereji, lakini amekuja huku kutokana tu na mvua. Kwa ina maana anajitunza hapa, baadaye mafundi wakiondoka, anaenda zake humo ndani anaiba. Kukiwa jua mvua haijanyesha, arudi zake analala hapa. Kwa ina maana wanamuonea huruma tu, anakuja zake hapa analala. Na hapa sio kama analala yeye, yuko na ndugu yake tena mwingine analala pale pembeni. Na maana hiyo ni vitanda vya watu wawili hapo unavyoviona, yeye na mwenzake hapa. Atanielezea historia ya maisha yake ilikuwaje mpaka kufikia kulala nje. Na ana watoto na ana familia aliniambia. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Vipi hali?
Salama kidogo.
Mzima. Wewe angalia tu kule.
Mungu asaidia mzima kidogo.
Mzima. Hivi jina lako kamili unaitwa nani?
Mimi jina langu kamili naitwa Hassan Sefu Ibrahim Mtende,
Ulizaliwa wapi?
mzaliwa Morogoro Kilosa.
Una umri wa miaka mingapi?
Umri wa miaka yangu nimesahau kwa kuwa nilipata msukosuko mkubwa kuanguka na magari mpaka mimi mwenyewe mpaka kwa kweli nilikuwa saizi nishakufa mimi katika maisha yangu yote, lakini bahati nipo na ndugu yangu Cosmas Kidumule ndio hapa ananisaidia saidia hapa, nalindana hapa. Nimeomba hifadhi, nilikuwa nalala kwenye mwembe mpaka nikaja kuomba hifadhi hapa. Hata hivyo nguo zangu ndio hizi hapa, ndio natulia nazo hizi hapa, nalala nazo na viroba. Kwa hiyo sina maisha kamili hapa popote, mi kambi.
Popote kama.
Yes.
Hapa ndo unapolala? Usiku ukitaka kulala unafanya fanya. Hebu nioneshe unafanyaga nini ili mradi ulale usiku. Nioneshe.
Usiku wakati
Hebu nione. Wa kulala.
wa kulala mimi nalalaga hivi, nguo yangu huku natulia hapa hapa, nimelala hapa, nimetulia hapa nalala.
Umelala usiku hiyo.
Usiku hiyo mvua ikifika kupiga ndio naendaga.
Ina maana haya madude ya uwago ya fungui.
Haya madude huwa anayafungua, lakini haya ndio huwa anajifunikia pamoja na nguo zangu vilapulapu hivi, na ambapo ndivyo jisaidia kama nikilowana wakati wa kubeba makopo yangu.
Na hapo huku umeweka nini? Hebu tuone huku chini ya huku umeweka nini? Kwenye lailoni.
Huku chini kuna hifadhi ya nguo zangu nilizo.
Umeweka nguo zako. Hebu toa baadhi ya nguo yako mbili tatu tuone. Mtazamaji wa DTV, tunataka tuthibitishe hapa tuone. Anasema humu chini ameweka nguo zake. Kwa hiyo ina maana hizi hapa ndo nguo zako za kuvaa, si ndio?
Hizi ndio nguo zangu hizi hapa.
Sasa mbona hizi nguo zote zimeloana?
Si ndio hivyo kwa ajili ya mvua hii mpaka jua litoke, ndio ngoja mwenzangu huyu atoe hizi hapa ili nizioshe niziweke, ndio maana nimekaa na hii hapa.
Umekaa hizi. Sasa kama hii mvua ikinyesha, ina maana unalitoa ili lailoni, unajifunika lailoni,
Na jua likiwaka nazianika hizi nguo.
unazianika. Ina maana mvua ikinyesha usiku ili lailoni unajifunika.
Na hilo ndio najifunika hii.
Alafu unalala hapa.
Hapo nalala hapa.
I say, mtazamaji wa DTV, kama unaona ndugu ya babu yangu huyu, ndo analala hapa. Na hizi amekuonesha huku chini, hizi ndo nguo zake ambazo yeye analalia, na hii sehemu ndo ambayo yeye analala. Na mzee wangu, una muda gani ambao unalala hapa?
Hapa mimi kwa kweli na muda kidogo ni sio mkubwa sana, lakini ni mkubwa zaidi ya miaka 3 nafika, lakini miaka 6 nafika hapa na
Miaka 6 huko maeneo haya.
niko maeneo haya nahangaika hangaika huko.
Mara kwanza nilivyokuja kukuulizia niliambiwa ulikuwa unalala kwenye mwembe.
Nilikuwa nalala kwenye mwembe, ndio mwembe ule kule huko pale penye uwanja hapa juu hapa pana mwembe, pana mwembe umefagiliwa fagiliwa pale, huwa alikuwa nakaa pale.
Mwembe upi huo? Upi huo?
Sasa kwa ajili ya mvua nikaja kuomba msaada huku ili nipate kujihifadhi hapa.
Kwa ajili ya mvua ndo umeamua kuja kuomba msaada huko. Pale kwenye mwembe maji yanajaa.
Huku maji yanajaa sana pale kwenye mwembe, ndio maana nikaondoka kwa kuwa
Ndio maana ukaondoka. Basi tutaenda wote unionyeshe pale ulipokuwa unalala zamani, sawa?
sawa.
Ina maana kule umehama ukaja kuomba hifadhi hapa.
Nikaja kuomba hifadhi hapa.
Haya, sawa. Basi mimi mzee nataka kujua historia ya maisha yako. Ulikuwaje mpaka ukawa na maisha kama haya? Wewe uliniambia una watoto. Una watoto wangapi?
Nisema na watoto watatu.
Watoto watatu. Na wao watoto wako wako wapi?
Hapa sina hata mmoja hapa. Wameondoka, wako Morogoro hao watoto wangu wote, wako kwa bibi yao. Mimi niko mimi kama mimi hapa na huyu hapa ndugu yangu hapo basi.
Na wewe. Ina maana una ndugu yote hapa Dar es Salaam?
Ndugu ninayo, lakini hapo hapa ndipo kwa maeneo mazingira hapa ndugu yangu hapa sina. Ndugu yangu yuko kule Kariakoo, Tabata Kimanga, Mawenzi kule nikotoka kuna ndugu yangu kule vile vile.
Sasa maisha ambayo unapitia haya, ndugu zako hawakuoni?
Ndugu zangu wanaona jinsi nilivyofanya kazi. Sasa ndio hivyo, hata mimi mwenyewe kila nikiwaeleza wenzangu wanakuwa hawanielewi vizuri, kama vile hawanielewi vizuri.
Hawakuelewi kivipi yani?
Mimi najitahidi sana kwenda kule kuwasabai ndugu zangu nini kila saa, na wao wananielewa mimi mwenyewe na wananijua ndugu zangu, dada zangu. Bwana, tena mjumbe wa nani wa nyumba kumi yupo Kimanga kule, dadangu anaitwa Tiba Sefu Ibrahim Mtende, yuko kazi anafanyia Kariakoo Kidongo Chekundu gerezani. Naona bwana. Kwa hiyo mimi nikaona bwana nijitafutie maisha yangu, siwezi kutafuta kitu ambapo cha kutegemea kwa ndugu kabla ya kutafuta mimi mwenyewe. Ndio nikawa najikokota kokota hivi hivi mpaka nikapata maradhi haya mengine, mpaka mguu ndo nianguke na gari. Basi akili zangu kwa kweli ziko ni vizuri, lakini sio maisha yangu haya kama kwanza nilivyokuwa nafanya maisha haya.
Kwani zamani ulikuwa unafanya kazi gani mzee wangu?
Mimi zamani nilikuwa nalima na bwana najenga nyumba za udongo. Sasa siwezi kujenga hata nyumba sijengi, siwezi, nguvu sina, nimepungua nguvu kutokana na mshtuko wa magari kuniangukia angukia. Bwana. Basi kutoka hivyo ndo kapata tena maradhi haya basi. Nikawa ndugu yangu ananisaidia saidia, tunalindana kwa kuwa ni ndugu moja na mkoa mmoja, basi ndio akawa ananipa msaada, basi twende hivi twende hivi twende hivi, ndio nikaja kukaa hapa na mimi.
Hebu ilikuwaje? Uliniambia umepata ajali. Ulipataje ajali?
Ajali mimi nilipata ajali ya kuangukiwa na gari.
Gari.
Sio mara moja. Na nilifukiwa na mchanga mimi hapa niliponiona.
Ulifikiwa na mchanga. Kivipi?
Sikuwa najaza mchanga, sasa ile kupanda juu wakati wa kwenda kushusha mchanga kwa tajiri alikuagizwa mchanga pamoja na ambapo mchukuzi wa mchanga. Mimi nikawa nichelewa kuteremka, kwa hiyo kanipiga tipa na mchanga mpaka chini. Kisha nikabakia koleo. Sasa ile kurudia hapo kuja mpaka huko kwa mwenye mchanga, akasema mbona hao watu, mbona mmoja simuoni, kapata tena mchanga mwingine ukamtoe. Unakuta mimi nimenyosha mkono na koleo langu juu. Ndio akaja kuniokoa.
Waja kuokoa. Maana uko tayari ulikuwa kupumua hata ile yenyewe ilikuwa ni shida.
Kwani ni shida sana mchanga mpaka hapa. Mimi mkono tunaonekana na miguu yote imejikunja hivi. Basi kwa kuwa unajua ukiangukiwa tena miguu inakuwa ina balance kujikunja hivi, ilikuwa ni kulala na mkono tu. Na wajirani pale walikuwepo, wakawa wamesaidia pale kumuita mwenye gari pale haraka haraka na kumpigia simu haraka aje huko, ananisaidia kunipekua pekua pale, wakaja kunifukiwa na makoleo. Ndio nikatoka, ndio napata uhai wa kuishi mpaka hivi sasa hivi. Ni hapa nilipo.
Sasa kwa nini ndugu zako hawakusaidii?
Kuna baadhi ya ndugu zangu wengine wamekufa kufa hapa, nina mmoja na huko kuna mmoja mwanamke na mwingine ndio yuko mbali kule nani alikuwa jeshini huko mwisho wa lami kule, kakaangu naye.
Nini sasa hawakusaidii?
Kila saa nikiwaeleza wao uwezo wao mdogo na mimi uwezo wangu mdogo, kabidi sasa haina haja kutegemea cha ndugu, kabidi mimi nijitegemee mwenyewe. Nilichopata ndio iko hiko nakula, nikikosa basi.
Na mke wako yuko?
Hapa sina mke hapa nimekuja kunikumua hapa.
Au watoto wako wanafanya kazi?
Hao wengine wanafanya kazi lakini ndio wako mbali, wako Morogoro kule.
Sasa kama watoto wako wako Morogoro, kwa nini usirudi nyumbani Morogoro?
Wao.
Nyumbani, kwa nini usiende Morogoro kwa watoto wako?
Naweza nikaenda, lakini sasa natokana na siku nilizokuwa nazo hizi za kwenda kule, kwa kuwa wenzangu nitakuta wana maendeleo mengi, mimi nitakuwa ndo kama naanza upya. Sasa na unajua tena mtu kikaa sehemu nyingi kwa muda mkubwa, sasa ukirudi wanaweza kusema huyu bwana kaja huku kuja kutuloga huku. Sasa naweza mimi nikawa chambo ndo wa kwanza kufa. Sasa nikaona bwana nifie huku huku, sehemu yote kambi.
Kwa hiyo unaona bora ufie huko.
Sehemu yote kambi.
Yote kama.
Huku naendelea na shughuli zangu.
Sasa kama umeona, mbona kama umejikatia tamaa?
Sijajikatia tamaa, mbona najishughulisha shughulisha. Nikipata kazi nafanya. Bwana.
Na unaumwa nini? Tezi dume
Tezi dume nauma.
ndio nakusumbua.
Nisumbua sana.
Sasa ndugu yangu, hapa mnalala watu wangapi?
Mimi nalalaga peke yangu hapa, simu yangu nalala peke yangu hiyo.
Na huko
Na huyo analala, huyo mgogo analala peke yake, huyo ana mpango wake.
huyo ni na wewe umemkuta hapa pana analala. Ina maana hapa mnalalaga wawili.
Nimekumbuka.
Mtazamaji wa DTV, hapa ndugu yangu huyu analala watu wawili. Na maana hapa kuna mtu analala anaitwa Mgogo ambaye ni mwenye nguo zake hizi hapa na mto wake huu hapa. Mto wake si ndio? Wa kulalia, mto wake huu hapa wa kulalia, kama unaona mtazamaji wa DTV, mto wake huu hapa ambaye anaitwa Mgogo. Godoro lake huyu anaitwa Mgogo, yeye analalaga hapa, ni Mgogo. Kwa maana huyu mzee wangu na yeye analala hapa. Na hapa anapolala kwa majirani, mtu ambaye nilimpata huyu ambaye ni rafiki yake ndo ambaye alinisaidia kunitafutia huyu mzee. Lakini hapa naona kama nguo, anasema nasubiri hizi nguo zikauke za huyu Mgogo, alafu na yeye aweke nguo zake, mambo mengine yaendelee. Sasa mzee, Unadhani watu unahitaji watu wakusaidie nini haswa?
Mimi nataka hapa sana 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 nataka nipate msaada, hata nikipata nyumba ya kukaa, hata kimradi kidogo cha kufanyia biashara hivi kidogo, inakuwa ni afadhali, nitakuwa nimeepuka na shida hii ninayopata na kunitoa tozi dume hii.
Ndio hicho unachokihitaji
Na ndio hiko ninachokuhitaji kidogo, na mimi niishi kama nyinyi wenzangu mnapoishi.
kama wanavyoishi wenzako, sehemu ya kukaa na kulala, si ndio?
Baba. Ndio ya kulala ndio.
Na mtu ambaye anaweza kukufanyia matibabu, si ndio, ya tezi dume.
Ndio anifanyie matibabu ya tezi dume ili na mimi
Sasa kama mimi nikitaka nikurudishe nyumbani kwenu kule Morogoro, vipi? Naweza ukarudi?
naweza nikarudi, lakini sasa ndio hivyo ndio kunda, hata kama nikienda kurudi kule, kwa kuwa sehemu zile ambapo nilipotoka wakati mwingi nitakuta wale wenzangu wengi wamefanya nini, wameshahama, labda wamekaa sehemu zingine. Sasa inakuwa ni kama ni usumbufu. Naweza kwenda kule alafu nikaenda pale kaambiwa wao wameshaondoka hapo, wako sehemu zingine mbali, wakati na huku vile vile ndugu yangu akuzalia tumbo moja na mama moja, na huku naye vile vile. Basi bora nikae na mwenzangu msaidiane huku huku, bora nipate nyumba huku huku ambapo niwe naye karibu naye hapa hapa. Na wewe ndio kutajia anauza biashara Kidongo Chekundu gerezani.
Ndugu yako yupi? Ni nani yako huyo?
Dadangu mama moja baba moja anaitwa Tiba Sefu Ibrahim Mtende. Mimi naitwa San Sefu Ibrahim Mtende.
Na huyo ndugu yako anaishi wapi?
Yuko nani Kariakoo kule.
Anaishi Kariakoo.
Anaishi Kariakoo.
Kapanga.
Kapanga sehemu yake ya biashara anaishi kule.
Ina maana hiyo sehemu yake hiyo anafanya biashara na hiyo ndo anaishi hapo hapo.
Hapana, kuna sehemu nyingine kwa kuwa nyumba ya kwanza tulikuwa tunakaa kwanza, nyumba ya kwanza ile kwa kuwa bomba tazari kupita pale mwisho wa lami pale akawa kahama. Sasa sehemu hiyo ya nyumba nyingine hiyo mimi sijafika bado, sipaelewi, lakini kuna kazi yake mimi napajua.
Unapajua. Ina maana kama tukienda kwenye kazi yake sisi tutamuona, si ndio?
Tunamuona, lakini kwa muda huu atakuwa yuko sehemu nyingine, lakini kwa kuna kazi yake tunamuona,
Tukienda kama kesho tunaweza tukamkuta, si ndio?
tunaweza kumkuta kesho Jumapili, Jumamosi, Jumapili,
Kesho Jumapili, Jumamosi kesho.
Jumatatu hiyo anakuwepo.
Jumatatu ndo anakuwa.
Jumatatu anakuwepo.
Sasa mzee, kama una ndugu zako, mimi nataka nipajue kwa ndugu zako, niwaulize kwa nini wao hawakusaidii. Hivi kwa nini ushajiuliza kwa nini ndugu zako hawakusaidii au umekosana nao?
Nani ndugu zangu?
Hebu niambie, hebu mimi niweke wazi, mimi ni mwanao, niweke wazi.
Ndugu zangu mimi bwana, kwa kweli licha ya kukosana nayo, tumekosana nao sawa, lakini sasa wenzangu nao wana watoto zao pale pale. Sasa kukaa nyumba moja mimi na watoto zao inakuwa haiwezekani. Sasa ndio maana nikaona kama nitapata msaada bora hata nikae kwenye nyumba ambapo hata kama nikabidhiwa nikae mimi kama mimi kwenye nyumba ambapo kukaa, ili na mimi nijue na maisha yangu, kwa kuwa nitakuwa nimewabana wao kutokana na nini na watoto wao. Kwa hiyo nitakuwa nimewafiki, ina maana nitakuwa sio vizuri, sio vizuri
Mtazamaji wa DTV, kama umemsikia hapa ndugu yangu anachokiongea haswa, anasema bwana ndugu zake wapo, lakini ndugu zake wale wana watoto. Anasema hataki kuishi na wale watoto wa ndugu zake, na yeye ameondoka, maisha yake ndo kama hivi. Nimeonyesha sehemu ambayo unalala hii na hii sehemu jamani, huko nyuma ndo kuna watu wanafanya fanya nani, wanafanya fanya tu masuala ya kutengeneza tengeneza mbao, huku pembeni kuna magereji. Kwa maana huyu mzee akaamwaje kujibanda huku nyuma ya haya maeneo. Kwa hiyo kikubwa, watazamaji wa DTV, huyu mzee bwana nilihangaika sana kumtafuta, namshukuru Mungu leo nimemuona hapa na mmemsikia. Familia yake anasema haiko hapa, familia yake iko Morogoro. Kwa ina maana watoto wake wote wako Morogoro. Nimemuuliza anaweza kukurudisha Morogoro, akaniambia mimi Morogoro siwezi kurudi kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Kule wenzangu wote wameshaondoka, ina maana hakuna hata mtu mmoja ambaye namjua. Nikamwambia kwa watoto wako, je, kwa watoto wako ukitaka kwenda Morogoro?
kwa watoto wangu.
Kwani watoto wako wasikuangalie? Mimi nataka nikupeleke nikakukabidhi kwa watoto wako Morogoro.
Sawa, lakini sasa kwa kuwa wao si wako tofauti tofauti pale pale Morogoro pale penyewe pale Morogoro pale penyewe pale, wengine hawapo pale, kunipa majini wapi? Sasa sehemu ulizokwenda hizo mimi sizielewi vizuri. Naweza kwenda kweli ukanikabidhi pale na nikafika pale, haina shida, lakini ndio hivyo. Lakini sasa niliona bora nikipata hata maeneo ya huku huku nikaishi nitakuwa ni vizuri zaidi, kutokana na nini na mwenzangu mwingine dadangu yuko huku, nakuwa nao karibu nao, hata kama kuwatembelea kwa mguu natembelea, lakini mimi najua niko kuna sehemu ya chumba changu nimekaa, na hata nikipata mtu wa kukaa naye naishi naye vizuri kama wenzangu wa huku huku, inakuwa ni afadhali. Mimi nilikuwa naomba kitu kama hiko.
Sawa, mna shida. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia huyu mzee yuko na watoto wake, lakini watoto wake wenyewe wako huko Morogoro. Kwa hiyo ina maana kikubwa haswa alikuwa anahitaji msaada kutoka kwetu, lakini kwa kumwangalia huyu mzee bwana, ni kama mtu ambaye ameshajikatia tamaa. Kwa tetezi za chini chini ambao nilikuja nikauliza hapa, anasema huyu mzee alidondokewa na gari zaidi ya mara mbili, kwa ina maana gari ile kidogo likamharibu kisaikolojia, na hapo pia anasumbuliwa na tezi dume mzee huyu. Lakini kikubwa haswa tunachohitaji ndugu zangu, tuweze kupata msaada kwa ajili kumsupport huyu mzee kwa kitu chochote kile. Hapo ndo anapokaa na ndugu zake anao Dar es Salaam, ana dada yake mmoja yuko huko, lakini anafanya biashara naye Kariakoo. Hivi dada yako anafanya biashara gani? Ya kupika chakula au kufanya nini?
Dadangu anapika chakula hotelini, anauza chakula.
Anauza chakula. Ni hoteli yake.
Hoteli yake anauza chakula cha kwake kama yeye.
Chakula chake mwenyewe hapo Kariakoo.
Anauza hapo Kariakoo kidogo chekundu gerezani.
Sawa. Basi atakuwa maarufu, labda anajulikana. Sasa bwana, mimi nataka kitu kimoja. Mimi nataka niende kwa ule ndugu yako nyumbani kwake. Sawa? Huyo nani, mdogo wako, si mdogo wako?
Kaka dadangu.
Dada yako, niende kwake. Sawa? Niangalie pale kwake, nimwambie bwana, mimi nataka nikusaidie wewe, sawa?
Sawa.
Nikikutaka kusaidia wewe, akutafutie chumba wewe cha kukaa, si ndio?
Sawa.
Ehe, ina maana wewe ukae karibu na nani? Na dada yako yule, awe na kuangalia, sawa? Sasa hivi ushazeeka wewe, inabidi sasa hivi utulie mzee, umri umeshaenda. Unaona umri kama wako, inabidi uhangaike, utafute maisha yawe mazuri. Sasa hivi umehangaika ujana wako wote, sasa hivi ni muda wewe, sasa hivi wewe ni Muislamu.
Ni Muislamu naitwa Muislamu.
Muislamu eh? Sasa wewe kama ni Muislamu, sasa hivi muda uliofikia hapa ni muda wa kufanya sana ibada na kumwomba Mungu wako, sawa?
Sawa.
Unajua una umri mkubwa sana.
Sawa na umri unagomba.
Umri umeenda, sawa? Ujana wako umepita wote, umenielewa? Ujana mwingine tena ukamaliza, umenielewa? Sasa hivi unakuja uzee, uzee wa mwisho.
Wa mwisho ndio nataka nipambanie unipiganie vita nitoke na nikutulia ndio hivyo.
Sasa wewe inabidi cha kwanza uache mambo yote.
Sawa.
Umenielewa? Unaniahidi mimi?
Mimi nimekuahidi bwana hapa.
Hebu niahidi mimi kama leo mtoto wako. Ukiniahidi mimi kweli nakusaidia.
Mimi nataka unisaidie kwanza kutoa tezi dume ambapo nilikuwa nayo inanipa shida mimi. Alafu na kitu cha pili kunitafutia nyumba sehemu ya kukaa na msingi wa kufanya biashara ndogo ndogo.
Kweli utafanya?
Mimi nafanya kabisa.
Kabisa. Mzee, mimi nataka nikusaidie kweli, lakini kweli utafanya?
Na huyu hapa mimi nafanya na huyu.
Mimi nakusaidia wewe tu peke yako, saidii mtu mwingine.
Sawa, mimi nafanya nikipewa hela mimi nafanya biashara.
Sawa?
Hii kazi sinafanyia basi tu kazi hiyo.
Ya kuokota machupa.
Nafikiri. Sasa nyingine unaweza ukateleza ukaanguka na maji namna ukaenda na maji, si shoti kubwa hii.
Sawa. Asiku nilivyokupa ile hela ilikuwaje?
Ile hela uliponipa siku ile, mimi ile hela ilinisaidia, nilikula ni vizuri mpaka jana nikala, nikamalizia kula jana mpaka nikafanya na masuala yangu mengine ya kuosha nguo zingine hizi hapa nilikuwa navaa kauka kauka hizi hapa kidogo. Nashukuru vile vile ilinisaidia katika kula chakula.
Ile pesa.
Ile pesa ilinisaidia kula chakula.
Nilikwambia nitakutafuta, umenielewa? Na namba ile nadhani ililoa.
Na ulisema
Nilikwambia nitakutafuta na nimekuja nimekutafuta mpaka nimekupata. Umeona kama nina nia kweli ya kuja kukusaidia, umenielewa? Nilikwambia nitakusaidia.
nimekuelewa.
Basi mimi nakuomba unioneshe umoja, ushirikiano mimi na wewe.
Sawa.
Sawa mzee wangu? Cha sasa hivi natakiwa ufanye kwanza ibada, kumuomba sana Mungu wako, umenielewa?
Sawa ndugu. Sawa.
Umenielewa? Umri wako umeenda, basi sasa hivi ufanye ibada.
Nimekuelewa.
Sasa hivi ni kumkumbuka Mungu akusamee madhambi yako yote uliyofanya katika ujana wako, ukae uzee wako, ukae vizuri, ufanye biashara yako, unaweza kubadilisha maisha yako kabisa, sawa?
Sawa. Sawa ndugu yangu.
Kama unatumia kilevi cha aina yoyote uache.
Sawa.
Umeelewa mzee?
Nimeshakuelewa.
Hakuna kitu ambacho kina faida kwako. Unahangaika, unaokota makopo, unaweza kashangaa yule ambao unaokota makopo unaimalizia kwenye kitu fulani na kitu fulani, sawa?
Sawa.
Haya, wewe ni Muislamu, unatakiwa uvae, upendeze, ukae maisha mazuri kuliko kulala hapo unapolala. Hayafai ya maisha unaolala hapa, sawa?
Sawa.
Sana mvua ikinyesha usiku unafanyaje sasa hapa?
Najifunika manailoni haya na kwenda kukaa kule kwenye pagale kule, lakini ndio hivyo tena, lakini mvua ikinyesha panaloana.
Wanaloana. Ina maana hata kulala unashindwa kulala, si ndio?
Panaloana. Kulala silali, nalala kwa shida sana, nashindwa kulala, itabidi nikakae kule kuozea pombe kule, nitulie kule. Basi nikitoka huko tena asubuhi niondoke zangu kaokote makopo nitafute hela ya kula. Ndio.
Haya bwana, basi mimi nataka unioneshe jinsi gani ya vile ambavyo unakuwa unalalaga kama usiku ukifika unajifunikaje. Hebu nioneshe hapo ili watu wakuone Waweze kuona. Mtazamaji wa DTV, nioneshe vile ambavyo unalalaga usiku hapa ukiwa peke yako hapo. Mtazamaji wa DTV, hivi ndivyo ambavyo mzee wangu ananionyesha jinsi gani usiku ambavyo anakuaga analala yeye peke yake hapo, anakuaga na nani yake analala. Ina maana kama mvua ikinyesha wapi? Unaenda wapi? Pale. Kwa ina maana mvua isipokuwa inanyesha unalala zako hapa hapa. Sasa mbu, malaria
Nifunikaga na manailoni haya.
na malailoni.
Nifunika na manailoni ili mbwa asiniume.
Haya sawa, hamna shida. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia huyu mzee, nimeongea naye hapa mambo mengi sana na mmemuona hapa kila kitu, lakini kikubwa haswa huyu mzee niliambiwa na watu wengi sana nimtafute, nijue historia ya maisha yake. Nadhani mmemsikia hapa, ana ndugu zake, lakini ndio hivyo tu. Yeye mwenyewe anasema ndugu zake hawa hawamthamini, kwa ameamua aendelee kutafuta maisha, mradi atafute chake, aendelee na maisha yake. Aendelee na maisha yake, mambo yaende. Kwa hiyo tuendelee kusapoti watu ambao wanajiweza. Kwa hiyo ambao ukigusa na mzee ukiniambia Fabi naomba msaidie kitu chochote, sawa, itakuwa ni vizuri. Mzee bwana anapatikana hapa Tabata Barakuda. Ehe, anapatikana hapa, na kikubwa hasa watu walioniambia kunitafuta nimtafute mzee huyu hapa. Mimi nikutana naye tu njiani, sikujua historia ya maisha yake, lakini nadhani mmemsikia na ameelezea historia ya maisha yake, ni mtu wa wapi na ana watoto wangapi, na watoto wake sasa hivi wako Morogoro anasikia, lakini hawajui wako wapi na hana mawasiliano naye. Kwa hiyo mzee ameamua atafute zake maisha, apambane. Na kikubwa hasa alichokiomba, anasema naomba, anahitaji sehemu ya kukaa, anahitaji pia na mtaji. Hizi biashara za kuokota machupa anafanya tu kwa sababu ya dhiki. Na anasema kikubwa kingine anaomba matibabu, anasumbuliwa na tezi dume. Kwa hiyo kikubwa tuweze kumsaidia mzee wetu aweze kupona. Mzee, mimi naondoka, sawa?
Sawa.
Naamini watu wote kama wakiamua kukusapoti watakusapoti kwa kitu chochote, sawa?
Sawa.
Haya, sawa.